Kila mmoja amepitia mambo katika maisha yake, kwa sababu mahali tumetoka ni pabaya kwa wenye ambaye wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye ameokoka anyoshe mkono, ambao unajua umeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yako? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Wakati tulipokuwa tumeokoka, mimi nimeokoka, nashukuru Mungu kwa sababu aliniokoa na nikampenda Yesu. Na wakati huo nakumbuka, kama utakumbuka pia wewe, kwa sababu ni historia ambayo tuko nayo. Tulipokuwa tumeokoka, mambo yote yalikuwa yanaenda sawa, si ndio? Wakati hata ukiwa umeokoka unasikia hali nyingine tofauti, unahisi kana kwamba uko na Kristo karibu ana kwa ana. Ukiomba haichukui muda, ukiomba tu mambo yanajibiwa. Ukilia kwa Bwana anatumana kunguru wake, ukifanya jambo linafanikiwa. Lakini wakati tunapokuwa tukiendelea katika wokovu hii safari, mambo huenda yakizidi kufanya nini? Kubadilika. Leo hii, mchana wa leo, tarehe ya leo, siku ya leo, tuko hapa. Huwezi fananisha na ule wakati ambao tulipokuwa tumeanza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, nimekumbuka, naomba nishukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye amekuja kutembelea mahali hapa. Karibu mchungaji, tuomba tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Karibu mchungaji. Nashukuru kwa sababu umekubali kuja hata kama Reverend hayuko, inamaanisha kwamba unatupenda na Mungu akubariki sana sana na sana, na karibu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haya, turudi kwa mada. Wakati tunapokuwa mahali tumefika siku ya leo, ni kwamba vile tulikuwa tunaomba, vile tulikuwa tunakuwa karibu na Mungu ni tofauti na siku ya leo. Kwa sababu saa hizi mahali umefika unahisi kana kwamba Kristo yuko pamoja na wewe. Mahali uko asubuhi ya leo unahisi kana kwamba Yesu alikuacha. Mahali uko asubuhi ya leo unahisi kana kwamba umeomba kitu hakijawahi jibiwa, kana kwamba unaomba hayafanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali tuko mahali ambapo tusipokuwa careful tunajipata tunaingia katika kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kana kwamba Mungu hayuko, tunaona kana kwamba Mungu ametuacha, tunaona kana kwamba Mungu hatupendi, ya kwamba I made a mistake kusema Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Unakumbuka hata ule wakati ulikuwa hujaokoka, maisha yako jinsi yalivyokuwa tofauti na sasa. Unatamani kurudi huko. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujafika hapo, basi shukuru Mungu. Maanake yeyote anayekuwa amekiri Kristo ambaye anaishi katika chini ya jua hili, kuna mahali utafika ulize, je, Yesu uko pamoja nami? Bwana Yesu asifiwe. Je, Yesu umeniacha ama niko na wewe? Na mimi nasema hivi asubuhi ya leo, nimekuja kwamba tufundishane kitu kimoja ambacho kinatufanya tukose kuona huyu Kristo kwa maisha yetu. Pengine si wewe, lakini nimekuja kwa ajili ya mtu mmoja ambapo kitu ambacho kinatusumbua ni kitu kimoja kinaitwa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika ni jambo ambalo liko very sensitive, ni jambo ambalo liko katika vinywa vyetu, ni jambo ambalo tumelizoea. Hata saa hizi sote Kenya nzima tunalalamika kwamba tumepata rais ambaye anatuumiza. Sote sasa hivi tumesema kwamba nani must go. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema mimi nimesema, bali nasema vile Wakenya wanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sitaki kutoka hapa iwe kwamba maanake kuna mtandao iwe kwamba sasa maana nahitaji kulea familia. Nimesema tu Wakenya wanasema kwamba fulani must go. Sijasema ni rais, sijasema ni governor, sijasema ni mbunge, nimesema fulani must go. Kwa nini? Kwa sababu maisha mali yametufikisha kana kwamba hatuoni hawa wanasiasa ama viongozi wetu wakifanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefika mahali pa kulalamika. Kenya iko katika mazingira ya malalamiko. Ukiangalia news, sijui mimi nilichoka kuona news, maanake kile ukiangalia news hakuna chochote cha maana. Kwangu mimi ni tunalalamika kwamba huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani. Lakini nimekuja kusema hivi ya kwamba Kristo haoni hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika ni jambo ambalo litakalotufanya tukose kufika to the promised land. Bwana Yesu asifiwe. Na kulalamika ni nini? Kulalamika huleta madhara katika maisha ya kiroho na kikawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika huleta madhara katika kiroho na kikawaida. Kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Complaining kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kulalamika huleta madhara kama gani?
Number 1. Kulalamika huleta madhara kama imani kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Imani kupungua. Wakati unapolalamika imani inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Huoni kwamba ile imani uliyokuwa nayo, ndio maana nimeanza kukuuliza ama kukukumbusha wakati ulipokuwa umeokoka na wakati umefika hapa. Wakati ule ulikuwa hulalamiki. Ukichunguza vizuri, kile kitu kwa unafanya ukiambiwa ni yes sir. Ukiambiwa ni kufanya hivi, yes sir. Ukiambiwa ni maombi unapatikana. Mimi kulingana na vile mimi nilikuwa wakati nakumbuka, sijui wewe, lakini ilikuwa ni maombi tunakuja. Ushirika kwa Pastor Deborah nilikuwepo. Oh, sijui kulikuwa na maombi ya Monday ya Kariakoo napatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sina sababu ya kusema no. Na kama nina sababu nilikuwa siku ninaenda, lakini nikirudi kule nilikuwa natuma na message kwa Pastor Mas nikimwambia siku. Lakini kulalamika kunaleta mpaka unasahau hata kutumana ujumbe. Imani inapungua. Number 2, imani inapopungua automatic hofu inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Imani inapopungua hofu inaingia. Na hofu ikiingia unaona kana kwamba hutoboi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kana kwamba hutaweza, hutatoboa hii hali. Unakufa moyo, imani inakukamata, inakwambia maneno. Ukiwa na hofu sasa inakuingiza maneno, inakwambia angalia mchawi, angalia panya usiku anapita juu, unaona basi hivi basi hivi nimeisha. Maana imani haipo. Hofu imeingia. Na hofu ikiingia hapo umefika mahali pa dangerous. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ikishaingia, hofu huwa inakamua. Vile unavyokamua limau, hofu ndio inakukamua hivi. Bwana Yesu asifiwe. Inapokukamua, inakukamua, inakukamua, inapokukamua, mwisho inapata yale maji ya limau yakiisha, limau linabaki na nyama nyama ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ikishapungua inaleta kukata tamaa. Limau linapofinywa likibaki ile nyama pale ndani, halina maana tena. Unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokata tamaa, wewe hapo umeingia kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Ukikata tamaa unajipata kwamba kila unapoelezwa mambo na Kristo ni kana kwamba huyu mchungaji ama huyu ndugu ama huyu dada ama huyu kiongozi haongei mambo ambayo yanastahili. Unaanza kumuona mwenye makosa, maanake kile anachosema hakiingii. Unajua wakati umekata tamaa na Kristo, hata mambo yake, matendo yake, mazungumzo yake kwako si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hayakubaliani na hali yako, maanake tayari ushakata tamaa. So hata mnani aongee, hata bishop aongee, ni kana kwamba unasikiza news. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu kinaingia, kwa sababu kile kinaongelelewa ni mwenye umekata tamaa naye. Leo yule bwana ambaye anasemekana one term, hata akiongea, hata ongee points kwake imekuwa hakuna kitu anaongea. Manake Wakenya washakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu watu anaweza kuwa anaongea jambo la maana, anaweza kuwa anaongea point, kwa sababu yeye na wenye wanahusika na yeye wanajua kile wanachofanya. Lakini kwa sababu Wakenya tushakata tamaa, hata akiongea ni limau lililofinywa, likafinywa, likafinyika, likabaki tu nyama kule ndani, sasa limekata tamaa. Na huwa likishafinywa linakuwa legelege. Bwana Yesu asifiwe. Hata aongee, hata wakujaa aongee, tulishakata tamaa Taita Taveta kitambo ya kwamba ni amani, upendo, lakini maendeleo hakuna. Mimi natoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii, asubuhi ya leo, ukishakata tamaa kuna madhara ambayo yanakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Haya yakiwepo ndani yako haya mambo matatu. Ya kwanza tumesema ni imani kupungua, ya pili ni hofu kuingia, ya tatu inaleta nini? Kukata tamaa. Haya mambo matatu yakishakuwepo ndani yako yanaleta mambo kama haya. Number 1, huleta hali ya kumkashifu Mungu kwa kufanya makosa katika maisha yako. Ukishakata tamaa, Unaanza kumkashifu Mungu. Hii nimesema Mungu anaweza. Hey, anaweza nini? Baba ni kimbilio letu. Kimbilio mpaka lini? Mbona mimi simuoni? Ni kimbilio kwa wengine, lakini mimi ni kana kwamba nimewekwa bench. Bwana Yesu asifiwe. Unafika mahali unaanza kusema maneno ambayo hayastahili. Yesu akisifiwa mahali, Yesu akiongelewa mahali, Kristo akisifiwa mahali, akisema mahali, watu wakimsifu na kumwimbia, watu wa Baba wakija wamesimama hapa wanaimba na kucheza, ibada imekuwa powerful, lakini kwako unaona ni kana kwamba hakuna chochote katika House of Worship. Unakaa kumkashifu Mungu. Ukiona ndugu amesimama amecheza, huyu ndugu lakini hivi haoni, haoni. Ndugu watu yeye anajua mahali kule, hajakata tamaa. Ndiposa ako na Mungu wake. Lakini ukikata tamaa inafika mahali unaanza kumkashifu Mungu. Mungu huyu Mungu gani? Mungu huyu ametuacha. Mungu ni wa wengine lakini si wetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na utajipata hata ukianza kulalamika kwamba heri singezaliwa kwa hii familia, heri singeolewa kwa hii jamii, heri singeitwa mwana wa fulani, heri singelikuwa kanisa hili, heri singelikuwa katika kijiji hiki. Shida si kijiji, shida si familia, shida si mke ama mme. Shida ni kwamba hayo mambo matatu yamekuingia, yameletwa na kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Pili, kwa kumkashifu Mungu kwa maneno inaleta kupoteza ushuhuda positive wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Niwekee Wafilipi 2:14-15. Wafilipi 2:14-15. Inasemaje? Wafilipi 2:14-15. Wafilipi 2:14-15 inasema, Wafilipi 2:14-15 inasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kukashifu Mungu unaleta nini? Unaleta ukikashifu Mungu inaleta kupoteza ushuhuda wa Kikristo. Unajipata wakati unapoongea wewe uongee kitu kizuri. Watu wakiongea kuhusu Kristo usemi chochote. Wakiongea kuhusu wokovu, hata unaweza kuwa umeketi na mtu asiyeokoka, unaanza kuongea mambo mpaka nakuuliza, lakini ndugu ama dada, wewe kweli ndio umeokoka ama ni vipi? Ama kumeendaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu kuna kitu kimezaliwa kinaitwa kupoteza ushuhuda ambao ni wa Kikristo. Kimezaliwa na nini? Number 1, imani kupungua. Lawama, kulalamika kumeleta imani kupungua. Hofu inaleta kukata tamaa, inaleta kumkashifu Mungu. Kumkashifu Mungu kunazaa nini? Kunazaa kupoteza ushuhuda positive kulingana na maneno ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unapofika hapo pia inazaa kitu chengine. Bwana Yesu asifiwe. Ikitoka hapo inashuka chini. Kisha inaleta nini? Inapoteza ushuhuda, ikishapoteza ushuhuda positive inaleta nini? Inaleta upunguzaji wa uwezo wa Mungu wa kutenda kazi. Ukiwa na nini? Ukiwa na hofu inaleta kukashifu Mungu. Kukashifu Mungu kunazaa kitu kinaitwa kutoongea positive about Kristo. Kutoongea positive about Kristo kinaleta nini? Kinaleta kwamba ikishapoteza ushuhuda inaleta upuuzaji. Bwana Yesu asifiwe. Upuuzaji ama upungufu kwa uweza wa Mungu wa kutenda kazi katika maisha yako. Umenipata? Ikishaleta hiyo hali, manake ukishaanza kuongea positive inazidi kufungua mlango mwingine.
Inapunguza kwa utendaji wa Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Inakuwa sasa Mungu kana kwamba hayuko, Mungu amekuacha, Mungu unaona kana kwamba ni wa wengine, kama nilivyosema. Ni kwa sababu imepata lango ambalo limefunguliwa la kufanya nini? La kupunguza uwezo wa Mungu wa kutenda kazi. Ikitoka hapo inashuka chini. Inaleta nini? Ikishaleta upuuzaji wa uwezo wa Mungu, inaleta ufunguaji wa milango wa shetani kuleta uharibifu katika maisha yako. Na tunasoma, naomba ni tufungulie Petero wa kwanza 5:8-9. Petero wa kwanza 5:8-9 inaleta ufunguaji wa milango wa shetani kuleta uharibifu kwa jamii yako. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa nguvu zenu zote, kwa nguvu zenu kote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ikishaleta uharibifu katika maisha yako, vile ulivyokuwepo wakati ukianza kulalamika, unaona mambo yanazidi kuwa wasi, kwa sababu ushapeana lango. Shetani ameingia, ametawala katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ametawala katika moyo wako, katika familia yako. Maanake the moment umempatia nafasi, ukianza kulalamika, utajipata kulalamika kwa watoto, ukalalamika kwa mume wako, ukalalamika kwa kijiji, kila mtu unamlalamikia, kwa sababu ushafungua milango ambayo shetani amechukua usukani. Sasa anakucontrol, si wewe unavomcontrol. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapo ukishaleta uharibifu wa shetani ukiwepo, uharibifu wa shetani inaleta kucheleweshewa au kuzuia baraka. Shetani akishafunga ile lango lako, akitawala, the moment ametawala, Kristo yuko na wewe. Unanipata? Kristo yuko na ni hivi. Ile wakati ulianza kulalamika, ulikuwa unaenda Mwatate. Ulipofika pale Landi, ukapata kuna panya ruti nyingine iko pale inaitwa Msau. Ukaingia Msau, ukatokea Mwasere, ukarudi ukatokea Ngazi, ukachomoa ukashika highway, unaanza kuelekea Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ile distance uliyochukua kufika mahali umeenda na ukagundua, ndio hiyo hiyo distance utakaorudi umpate Kristo pale Landi. Hakuna siku Kristo amekuacha akatoka. Unanipata? Yaani akiwa mlikuwa mko naye, tunaenda naye Landi, Mwatate, mali nimemwacha Landi, nikimwachilia mikono, huyu ndo Kristo, nikimwachilia mikono, nimeenda mali nimeenda, hakuna siku mali Landi nilimwacha nitampata hayuko. Unanipata? Mali itakapoenda itanigharimu yale yale ile ile miaka ama yale yale masaa. Nikirudi nitampata iko hapa hapa. Si jukumu lake yeye kukuja kukushika mkono kukutafuta. Ni wewe mwenyewe uende urealize makosa umefanya, umrudie Kristo, nikuje hapa nimshikilie tena. Alafu sasa kwa sababu yeye ni baba, discipline number 1. Kwanza akupe discipline, na discipline yake sasa haisemeki. Kama taamua sasa ataka hapo tena mwaka mmoja, atakutamshikilia mkono akana wewe tena mwaka mmoja hapo hapo. Maana amejua mtoto ni mtukutu ambaye tena anaweza enda nani nifike pale Sisal kabla tujaingia stage Mwatate, tena nitoroke aingie aende atokee Gimba. So itabidi akae na wewe kwanza kwa muda, akufinye kwanza, akupime kwanza, aone kweli mtoto amenyoroka, akili imerudi, amejua mimi ni baba yake, amejua tuko tunaenda wapi, na kweli akikupima akiona kweli umekubali makosa yako na uko tayari kwenda Mwatate, na pia aone bidii yako ya kutaka kufika Mwatate, ndio sasa atachukua step moja, pili, ya tatu mwende Mwatate. Mungu si mjinga, na Mungu ni hivi, si mtoto wangu ambaye naona naweza fanya hivi hivi kwa sababu ni yeye ninamuona.
Siwezi pata mwingine kama huyu, naweza pata wengine, lakini huyu mmoja siwezi pata mwingine kama huyu copy. Sijui kama unanielewa. Kristo yeye haangalii hivyo, ana wengi. Anasema nataka mtoto mmoja. Sasa wewe umeachana naye, usifikiri utamtatiza. Hata haimgusi mshipa. Ana wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe urudi. Maana ushamfungulia shetani milango. Bwana Yesu asifiwe. Umemruhusu shetani ame take over. Kama alivyo take over kwa mama yetu Eve. Okay? Akadanganya baba yetu Adamu. Adamu naye 1 2 1 2 akaingia box. Kuingia box naye akafuatana na Eve wake. Mungu alikuwa wapi? Pale pale. So alienda wakaitwa wakarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamfungulia shetani milango moyo wako, akishakutawala, delay inakuwepo kwa maisha yako. Utajipata umeacha njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaleta kucheleweshewa. Na kucheleweshewa nimetoa mfano. Kama leo asubuhi ulikuwa umemkana, hesabu masaa. Kuanzia saa 12, kama ulimkana saa 12 mpaka saa hii saa 6. Tukimaliza ibada, hayo hayo masaa, hata ufast and pray, itabidi yaende hivyo hivyo, ndio utampata pale pale. Unanielewa? Kama ulimkana jana siku moja umechukua, itabidi kitakugharimu siku moja. Tena hiyo siku moja ukifika usifikiri uko better, inategemea na yeye na atakupatia break kwa siku ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Hosea, Hesabu 14:26 to 35. Kucheleweshewa au kuzuia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kristo mazee ni mzuri, baba ni mzuri. Ni ile tu huyu bwana yuko very tricky. Amen. Ukitaka operate naye, muoperate kama vile wewe unavyo-operate na mtoto wako. Maana anasema alitumba kulingana na mfano wa vile unavyoona mtoto wako ndio Kristo alivyo. Vile vile unavyomdiscipline ndio hivyo anavyokudiscipline. Tofauti yake yeye ni kwamba hachukui fimbo akakuchapa. Yeye discipline yake ni chini ya maji. Aliheri mtoto ambaye utachukua mpinzi umtandike nao, mmemalizana naye, amejua huyu mzee tushamalizana naye. Ni kwamba nilie nipone nikule sima asubuhi niende shule. Lakini Kristo yeye ni kwamba akikudiscipline hujui atamalizana wewe lini. Bwana Yesu asifiwe. Na discipline yake huwa ni hivi, ni kama mtoto ambaye anafinya. Ukimfinya kishamuingiza kucha, baada ya masiku huyu Kristo huwa haachilii. Anaongeza tu, anaongeza tu. The more unakuwa kichwa ngumu, the more inazidi kuingizwa tu hiyo kucha. Kwa jumla ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku huhesabiwa mwaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 14:34 inasema, kwa jumla ya hizo siku mlizoipeleleza nchi, ile nchi, yaani siku 40, kila siku huhesabiwa mwaka. Mtayachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kuchukizwa kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalotenda. Mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakako kufa. Mpaka 35, 26 25. Hebu naomba nipate mtu anisomee nikipoesha inji, naona kidogo ime overheat. Naomba mtu mmoja aniendelee kunisomea. Na tusome pale, usinione, niangalie nikinywa maji. Wewe angalia pale, ukiniangalia nitaona haya, nitasakama. Kwa hiyo focus pale. Focus pale. Nani atatusomea? Katembo tusomee. Hesabu 14:26 to 35. Hii ni story ya wana wa Israeli.
26 ama 34.
26 to 35.
14:26 tunaanzia hapo. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukwane na mkutano mwovu huu unung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionung'unikia. Hakika yangu hamtaingia nyinyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndiyo nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi nyinyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizopeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena. Hakika yangu ndilo nitakaloutenda mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu, wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa.
Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Tuko katika kucheleweshewa. Wanaisraeli, Bwana Yesu asifiwe. Wanaisraeli walikuwa wamekuwa promised na Kristo. Sitaki kuingia sana kwa historia ya Wanaisraeli, huwa naipenda sana. Wanaisraeli walikuwa wamekuwa promised kwamba watapelekwa katika promised land. Sawa? Mahali walikuwepo walikuwa wanapata matatizo. Samari. Wakati wamechukuliwa wakipelekwa na mtumishi wa Mungu, walikuwa wanalalamika sana. Sawa? Walalamika, lakini wakati wakilalamika, Kristo bado, Mungu alikuwa bado anawatendea miujiza. Walikuwa kuna wakitaka chakula wanapewa. Sawa? Ikafika mahali Mungu akafika mwisho. Sawa? Alipofika mwisho, kuna mahali inasema ya kwamba kuanzia miaka wenye wamefika miaka 40. Si ndio hivyo imesema? Kuanzia wenye wamefika miaka 40. Wenye wamefika miaka 40 kuendelea, hao ndio watakapoangamia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama nimeenda wrong, niko ready to be corrected. Mahali imesema kutoka kama media, kama mnaweza nikiendelea utafutie hapo mahali inasema kuanzia miaka 40. Miaka 40 kuendelea ndio watakuwa wanafanya nini? Watakuwa watakufa katika jangwa. Si tuko pamoja? Nataka tupate ufunuo. Wakati wanapoenda kuzunguka mlima ya miaka 40, kuna wengi watakufa katika jangwa. Inamaanisha nini? Kutoka miaka 40 kuendelea na wenye ambao wamezaliwa kutoka hiyo miaka. Tuko pamoja? Pata ufunuo. Inamaanisha Mungu aliona kizazi ambacho kilikuwepo mpaka wenye wamefika miaka 40. Sawa? Kuanzia kizazi kuendelea miaka inakuja, wote wataangamia. Kizazi kitakachoanzwa ni fresh ni kuanzia miaka 40 kuendelea ndio watakaoingia to the promised land. Tuko pamoja ama tumetatizika? Umepata nani? Ndio hii. Kwa jumla ya hizo siku nilizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku huhesabiwa mwaka. Kila siku huhesabiwa mwaka. Na kuna mahali inasema siku moja kwa Mungu ni siku ngapi? Ni miaka ngapi? Eh? Miaka 1000. Sawa? Sasa nataka tupige mahesabu hivi. Kama siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Sawa? Wewe una miaka ngapi leo? Tuseme tuchukue tu.
365, si ndio? Ukifanya mwaka mmoja na siku tatu na 365 days, eh? Sawa? Huo ni mwaka mmoja. Tuko pamoja? Fanya 45 times 45 years times 365 days. Is it? 16 4 25. Mtu ambaye ako na miaka hiyo ameishi hizo siku 16 4 25. Tuko pamoja? Naomba niwe corrected, eh? Mahesabu kila mtu huwa na ya pesa ndio huwa yachengi mtu, lakini haya mengine kidogo huwa yanatuchenga. Kwa hivyo inamaanisha mtu ambaye amekaa miaka 45 tukifanya times 365 days, ameishi miaka 1100, 16,425 days. Sawa? Fanya sasa, tutafanyaje tupate kwa Mungu umeishi kwa hiyo mwaka mmoja kwa 1000. Kwa Mungu umeishi miaka ngapi? Umeishi mwaka ngapi? Hiyo 16,000 itakuwa ngapi? Umeishi 16 days. Asante. Ndio hivyo. Asante chairman. Tumeishi 16 days. Uko na miaka 45 hapa duniani, lakini kwa Kristo umeishi 16 days. Wakati unalia Bwana hajakutendea, hata umemaliza mwaka. Kwa Mungu mwaka hata nusu. Si mathematics inasema hata mwaka nusu hujafika. Inaweza kuwa wewe ulikuwa ukifika mwaka nusu unachukuliwa, ama wiki moja. Haya. Wana wa Israeli ilibidi Mungu afanye renovation. Sawa? Wenye ambao waliishi walitoka wana Israeli wote waliotoka mpaka kafika wenye walifika miaka 40 kuendelea, ilibidi waangamie. Alafu mimi kwa mahesabu yangu wenye walianza kuzaliwa katika hiyo miaka 40 wenye walitangazwa kwamba wataangamia, hao automatic kama waliangamia jangwani, inamaanisha hao ndo walirithi the promised land. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa kuambia siku ya leo, hawa watu ilibidi waangamizwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hii kulalamika umelalamika mpaka leo hii asubuhi unaona Mungu hajatenda. Umekuwa hawa wana Israeli. Na ukicheza utakaa hivyo, siku utakapofariki generation yako ndio itakuja imiliki vile vitu unataka kumiliki. Kwa sababu wewe umekuwa mtu wa kulalamika. Na Kristo amekuja kwako kwa njia nyingi, huoni watumishi wametumwa, hausikii, hauoni, umeingia na hiyo hali imekubeba ya kulalamika, kuona Kristo hayuko. Wakati unapolalamika unasahau kwamba hata huo mdomo na sauti ya kulalamika kuna mwingine ambaye hana. Huoni hiyo, we unaona kile ambacho ulikuwa upatiwe hujafanikiwa. Asubuhi ya leo ni warning. Nini? Warning kwako. Kile kitu umekuwa ukikiomba kama hawa na Israeli, usipoacha kulalamika, itabidi siku utakuwa umechukuliwa na Kristo. Kile umekuwa ukiomba kila siku ukiona kana kwamba kipo, ndio watoto wako watakuja kukipata. Itabidi, maana ilibidi. Na kwa Mungu haikuwepo hasara. Ama maandishi mimi ndo sielewi, si ndio hivyo imesema? Sasa inamaanisha kile ushaona kile umekuwa wazazi wakikiomba, unaweza pata kuna vitu wazazi walikuwa wanavitaka sana, walivyokuwepo hawapo, unaona kana kwamba ni muujiza umekuja sasa, unapata Mungu anazidi kutenda. Nani ajuae ilibidi wangojewe siku hawapo, ndo wewe new generation ndo ukuje kupata hiyo kitu ambacho umekuwa kikiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kuchukua wewe si hasara. Sijui kama unanipata. Unajua Mungu si mimi ninavyobembeleza kijana pale. Wewe unajua nataka uwe a good man, nini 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 nini. I want tomorrow, sijui I want to be nini. Kwa Mungu ana hiyo story.
Either you do ama if you don't want to do, just leave it. Na yeye anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua msalabani alikufia kwa ajili yangu. Tena hapa anataka tena nikuje tena nibembeleze. Bwana msalabani hata wewe mwanadamu, mtu ambao umemwendea ukasema nipigeni kwa sababu yake. Alafu hiyo siku utandikwe ama ubebe mzigo wake, tena kesho arudi the same thing, utakubali? Utamwambia Bwana naona umezoea. Kweli ama ni uongo? Nimesema Kristo mfananishe kama vile wewe unavyoishi katika ulimwengu. Amesema sisi ni mfano wa, ni vile hatuwezi fanana sana, lakini mambo mengine vile tunavyofanya hapa ndio alivyo. Hata mambo na serikali ndio mbingu ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ametukufia msalabani. Tena hapa anakuambia fanya hivi. Fanya hivi. Unataka unalalamika. Sasa nikuulize, unataka tena kukufia msalabani kwa mara ya pili? Bwana Yesu asifiwe. Na hakuji tena, hakuji kufia msalabani mara pili. Usiposikia, Bwana utakufa jangwani. Hiyo ni warning asubuhi ya leo. Utakufa wapi? Jangwani. Alafu watoto wako ndio wakuja wapate kile kitu umekuwa ukisema haufanyiwi. Kwa sababu umekuwa kichwa ngumu. Plan B. Ni wangapi asubuhi ya leo, mchana leo wameingizwa kwa plan B? Wewe na Mungu wako ndio unajua. Jirudie. Bwana Yesu asifiwe. Jirudie, manake unaweza kuwa hapa unaona Mungu hafanyi, lakini kumbe katika kitabu wewe ushawekwa katika plan B. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wokovu inastahili tuwe vile tulivyokuwa tumeokoka. Si Mungu amepungua, a. Ni sisi ndio tumefika mahali tukakuwa na mambo mengi tukajichanganya kidogo mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile ulivyookoka haina tofauti na yule Mungu ambaye aliokoka naye 20 years ago na Mungu wa leo ni yule yule, anayefanya kazi ni ile ile, lakini nimesema yuko landi bado anakungoja. Ni yule yule Mungu, hakuna Mungu mwingine, ni yule yule mmoja anakungoja landi. Sasa kuna wenye ambao walisharudi wako landi, lakini Bwana ameamua akuongezee miaka miwili mitatu wako landi na wewe bumper to bumper, wamewekwa quarantine. Na wengine wamewekwa quarantine landi mpaka ile siku COVID itaonekana kwamba iko negative, maana kwa umekuja na virus za positive. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndo kuna wengi haswa ambao sisi ambaye ikiwa mmoja wao ambaye nimeokoka, hapo ndo tuko quarantine. Sasa kama uko quarantine na ujui na unazidi kulalamika, hai my friend, umeumia. Maana uko quarantine tena unalalamika na huku unadungwa madawa. Mwisho itabidi daktari akudunge dawa ya kulala. Na dawa ya kulala usikusumbue nini? Kwa Kristo ni umetupwa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Tulia quarantine. Wewe unajua uliachana na Mungu, umeletwa quarantine. Kubali kuwa quarantine. Na ukiwa quarantine behave. Bwana Yesu asifiwe. Behave na useme sasa Bwana mimi na wewe, ukiambiwa kunywa dawa hii, kunywa. Ukiambiwa nenda fanya hivi, fanya. Ukiambiwa leo ni duty yako ya kufagia, fagia. Ukiambiwa leo siku yako ya kusimama mpaka asubuhi, yes sir. Lakini sasa wewe uko pale unajua Bwana, unajua vile umeshaanza marafiki story, unasahau kwamba uko quarantine na quarantine imeandikwa pale be silent. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo wewe uko pale una gumzo gumzo, acha kupiga gumzo gumzo na kuchungulia chungulia udaku uko nje, unaangalia nani uko nje, nani anapita, nani anafanya. Tulia, quarantine, follow the rules, be silent and quiet, focus. Bwana Yesu asifiwe. Usipofocus ukipiga kelele sana, Wanaisraeli walidungwa sindano wakalala. Daktari atachoka kusikiza kelele zako. Utadungwa sindano na yako kulala ni uende, alafu generation yako ndio ikuje ichukuliwe imalize safari. Maana kusudi la Mungu kwa ukijua katika jamii yenu, jamii yako lazima lifanyike. Ukiwa kichwa ngumu utadungwa quarantine, usiposhindikana quarantine utadungwa tu sindano hapo kimya kimya. Wakati wa COVID kuna watu walikuwa wanabebwa wanazungukwa juu kwa juu, juu kwa juu. Wewe utachukua tu juu kwa juu, isemekane ai ni past tense. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu lazima yafanyike. Kile kitu anataka kufanya kwa jamii anakutumia wewe. Na ndio posa alikuokoa wewe, hakukuokoa ndugu yako. Wewe ndio unachelewesha hiyo familia na kulalamika. Wewe ndio unachelewesha huyo bwana unamuona ni mbaya, wewe ndio unamfanya kuwa mbaya. Leo ni ibada ya wababa, mpaka nitetee wababa. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mama ambao hamko hapa, wale wa mama wenu wako kule nje, mwapatie ujumbe. Huyu baba akiwa amekuja kwa nyumba anahitaji comfort.
Bwana Yesu asifiwe. Si anahitaji chakula kwanza, mambo ya chakula baadaye. Mpatie pumzi ya pumue. Unajua huku nje si vile nyewe mnafikiria. Things kwa ground huko nje ni ngumu sana kwa huyu baba. Na sisi baba unajua watu ongei. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiona umezidi kuongea tunajipa shughuli. Na tukijipa shughuli tena kwenu ni vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba akiingia kwa nyumba leo, nitauliza Wednesday. Akiingia kwa nyumba leo, mkaribishe vizuri. Mpe maji, karibu baba nani. Bwana Yesu asifiwe. Mkaribishe atulie, apumue kwanza. Apumue, aone kwamba niko nyumbani hivi. Maanake kule amesukumwa, ametukana na baba wengine, ameambiwa wewe huna maana, huyu mke wako sijui ulimtoa wapi, wewe sijui umezaa watoto aina gani, wewe hata si mtoto wa bidii, wewe sijui, lakini ya mambo akwambii. Anakuja nyumbani aambiwe, mume wangu karibu, wewe ni mtu wa maana. Wewe akishaingia tayari ushaangaona amekuja, ushapata sababu. Mwanzo ukimwona amechoka ushapata opportunity ya kumfinya vizuri. Sasa unaona leo hataongea, leo hana nguvu, ni maneno, maneno na maneno. Wacha nikwambie kitu kimoja. Huyo baba ni vile ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama unanisikia? Huyo baba ni vile ameokoka. Wengine hawana hiyo. Kelele kelele, kofi. Kofi uketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi chukua mume wako ambaye ameokoka advantage. Wakati unapiga piga kelele amekunyamazia na kusikia. Huyo mwanaume si mjinga. Ni Kristo amefanya kazi kumshikilia. Lakini kwa moyo wake akikuangalia anakuona ni wewe. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe. Anakuona wewe, yani nikikushika hivi. Yani nikukufinya tu chap kama switch na amekumaliza. Umenipata lakini sasa wewe usipate nguvu. Mimi naongea hawa baba waliokoka, ninawatetea leo. Bwana Yesu asifiwe. Mkitaka leo mnichukie mama, sina shida. Na baba ambao wanajua wataniprotect. Bwana Yesu asifiwe. Hawa baba ambao wameokoka, unajua watu wana misunderstand. Hivi nimetoka hapa lakini wacha nitoke tutarudi. Hawa baba ambao wameokoka ni watu ambao ni wangwana, hawana maneno. Lakini wewe usiwahi chukua advantage ya huyo mwanaume kwamba hana maneno. Ukaona kwamba huyu mwanaume unaweza ongea vile unavyotaka kuongea. Hapana, ana avoid huyu Kristo wake. Hataki kupelekwa quarantine. Ameng'ang'ana na Yesu wake, tunakuwa tunaenda Mwatate, ni kumwambia baba, huyu mke amekuwa mzigo. Yesu anamwambia mzigo yako yote niachie nikubebee. Wewe unaweza kuwa ushachiliwa kitambo kwa Kristo, umekuwa mzigo ambaye Yesu anakubeba, ndio unazidi kuongea sana na kulalamika, maana umekuwa mzigo wa Kristo. Huyu bwana kuna Mungu wake amemshikilia, lakini Yesu kule ndo amekubeba, maana yake ni mzigo. Si Biblia inasema Yesu alisema niacheni mzigo. Ni Mungu alisema achie mzigo. Sisi tuko na Mungu bumper to bumper. Mama Nagi ako na Yesu amekuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na safari. Unaweza kuwa uko na huyo mume lakini hamko naye. Wewe uko na Kristo umekuwa mzigo. Lakini huyo mume ako na Bwana Yesu na Mungu wake wakielekea Mwatate. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye makosa. Bwana Yesu asifiwe. Keti utafakari. Na kama umekuwa ukifanya hivyo, leo nenda utubu. Nenda ufanye nini? Utubu. Bila huyu mume hungepewa hiyo heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanaume chini ya jua hili ambaye hana maana. Sio kama unaelewa. Awe ni mtoto mdogo ambaye ni wa kiume, ako na maana yake pale. Sio kama unanielewa. So usiwahi onyo kwa House of Worship, siongee sasa House of Worship tutaweka pale. Ni makosa marufuku kuchukua advantage ya mume aliyeokoka katika Kristo kumuumiza. Ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninaongea hivi maana yake niliona mahali mume watu mmoja ameokoka, mimi nikamwona huruma sana. Nikasikia uchungu sana pale, nikatamani nimfuatie mama nimuulize, lakini mama unajua nini unafanya kwa huyu jamaa ambaye ameokoka? Kwa tumeenda mahali kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkutano tu hivi sherehe sherehe ya maharusi hizi. Lakini vile amechukua huyo ndugu, nikashinda huyu mama kichwa chake iko sawa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Manake ndugu wake ni mpole, manake si eti ni mpole ati amezaliwa kuwa mpole. We mwanaume ni mwanaume. Ni Kristo ndo ametufika. Ukiniona niko hapa hayuko leo.
Kwa sababu Kristo kuna mahali amefanya kazi. Umeelewa? Ndio posa nakaa hapa. So mwanaume yote ambaye yuko hapa usimwone ni mpole vile unavyomuona, hata uketi kwa kikao useme ndugu wa dada fulani oko mboa mboa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndugu hayuko mboa mboa. Huyo ndugu ni Yesu amefanya kazi, akamsqueeze vizuri. Umenipata? Kwa sababu kama hangemsqueeze vizuri huyo dada angepata shida. Hangeweza mhandle. Mwanamke huwezi handle mwanaume. Nakwambia leo, nakwambia kesho, mwanaume uko naye huwezi ukamhandle. Kristo ndo amefanya kazi, si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ndo umefanya kazi. Usiende kukulia kwa wenzako, dada kuma ini mwoni wapo na konyere kazi. Hukufanya kazi, ni Kristo amefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli ilibidi wafe jangwani. Walipokufa jangwani, ikabidi kizazi kingine kikuje, kipate nini? Kipate kutawala, kifike to the promised land. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo naenda kumalizia. Mchana wa leo ukiwa unarudi, Ukiwa unarudi nyumbani, jiulize, mimi ni baadhi ya ile namba ya kizazi ambacho kilisemekana kitakufa jangwani, ama ni kizazi kipi ambacho kinakuja cha kwenda katika promised land? Kucheleweshewa kukiwepo inaleta kupoteza furaha na amani. Hiyo nyingine ya mwisho. Kucheleweshewa kikuwepo, wana wa Israeli walivyocheleweshewa. Saa hizi wewe mali upo ukicheleweshewa, na ndo mali tupo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo mali tu. Hapo ndo mali tupo. Tuko mahali kwamba tumecheleweshewa. Na mali tumecheleweshewa, kama wewe hujacheleweshewa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja wao, kuna vitu nimecheleweshewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujacheleweshewa, nimekuwa nikisema inaweza kuwa unaishi dunia, planeti moja, tukiwa tunasoma geography inaitwa Jupiter. Naipenda sana. Kama unaishi Jupiter, wewe huwezi elewa mambo tunaongea hapa. Lakini kama unaishi hii dunia inaitwa Earth, haya mambo lazima yapate kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujikaza, tunajikaza katika Bwana. Vile tumeambiwa kwamba neno asubuhi, huyu mama ambaye alikosa watoto hakulalamika, na ni Bwana mwenyewe ndo alifanya nini? Alifunga. Bwana Yesu asifiwe. Kucheleweshewa kukikuja kunaleta kitu inaitwa madhara. Inaondoa furaha na amani. Methali 17:22 inasema hivi. Kucheleweshewa kukiwepo inaleta kupoteza furaha. Niko na dakika 10. Inaleta kucheleweshewa furaha. Methali 17:22 inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Methali nyingine, Methali 15:13. 15:13. 15:13 inasema moyo wa furaha uchangamka uso, uchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umelalamika mama umekuwa ukilalamika, nashukuru wa baba kidogo, si sana, lakini wa mama huwa mnalalamika, I'm sorry to say. Leo najua mtanisema kwa reverend, lakini sawa, semeni maana leo hayuko, lakini yote tutasoti nyumbani. Wamama ambao mnapenda kulalamika, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni ibada ya wababa. Wamama ambao mnapenda kusikia wababa, wamama ambao mnapenda kulalamika, inasema nini? Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Using'ang'ane na ma makeups. Achana na ma makeups. Rudi quarantine, kamata mwenye quarantine, ndio makeup itakuja automatic. Unapoteza pesa na kusumbua baba mwenzangu mahali kukutafutia makeups, badala alipe fee, akununulie nyama, akununulie supu, ni kumsumbua na makeups. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni wa moyo roho hupondeka. Achana na makeups. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuwa ukipaka makeups, siri ndio hii. Moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nyinyi ndio makeup si kwa baba, maanake sisi watulalamiki. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mnalalamika kwa sababu oh, si bwana bana nini na nini na nini. Si nyinyi mlianza.
Bibi ya Ayubu alikuwa mmoja wao. Kweli uongo? Nani alishinda, ni bibi ama ni bwana? Siteteo baba, lakini neno. Si neno, si mimi ni ne. Wa baba watu muache na wajaniambia chochote, usianze kwanza kumuingiza chemba. Baba ukiingizwa chemba njoo niambie. Moyo wa furaha uchangamsha uso. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitaka mama uwe na furaha, amani iwepo. Na amani inakujaje? Acha kulalamika. Acha kufanya nini? Kulalamika. Shukuru hata kama huoni chochote, shukuru kwa huo mdomo wa kulalamika uko nao. Kuna mwenye hana sauti. Shukuru hata huyo ndugu anakuja akiwa hata hajabeba chochote, amerudi akiwa hai. Kuna mwingine ameenda akapigwa shoti na stima, yuko mochari. Wako amerudi akiwa hai. Mpokee, nasema Bwana, hata kama ndugu leo hajafanikiwa, nashukuru umemtoa salama ukamrudisha salama. Bado nasema yupo mpenzi wangu, niko naye bumper to bumper, na usiku bado nikinyosha mkono nitakuwa namuona. Bwana Yesu asifiwe. Ushukuru kwa ajili ya huyo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuacha kujipa stress. Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika kunaleta stress, na stress inaondoa amani na furaha. Na ikiondoa na amani na furaha, kila mara umeenda clinic, check up, check up. Unasumbua ndugu pesa kwenda clinic, ambapo wewe ndio ulianza kukosa amani kwa sababu nyumba bado hatujaonekana, sijui mko mmeplani vitu fulani hakujaonekana, unajikosesha amani. Na ndugu naye akifika mahali akiona hii imekuwa noma, kimya ndo kwa nyumba. Uongee leo, uongee kesho, uongee kesho kutwa, unasikia tu okay, sawa, asante. Okay, sasa dada fulani amepita jirani, lakini utoki kwa mada, bado unarudi. Okay, mtoto wa Mary utahepwa. Bwana Yesu asifiwe mama. Hao ni ndugu, mimi ni ndugu na hao ni ndugu. Kama wako hakwambii, nimepata opportunity ya kukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Manake leo naselelea, manake wangu hayupo. Amen. Na akija msimseme. Wamama tuache kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kwa sababu unajua ni hivi. Ni hivi jamani. Mimi husema this life is too short. Sawa? This life is too. Jipe furaha. Mama, unangoja mtu atoke aje akupatie furaha? Mazee hakuna. Hata mume wako mwenyewe mko naye, yeye mwenyewe pia saa zingine ameshindwa, hawezi kupatia furaha. Sio kama unanielewa. Mwanzo mume mwenyewe amefika ni vile akwambii, yeye mwenyewe anatamani akiingia kwa nyumba umpatie furaha, naye amekosa. Hakuna mtu wa kupatia furaha. Bwana Yesu asifiwe. Unangoja mtoto wako eti akikua afike to your dreams akupatie furaha, hata kupatia furaha. Furaha inapatikana katika quarantine. Bwana Yesu asifiwe. Tulia kwa Kristo, tena utulie. Be silent. Umesikia mama? Switch off your phone. Maana mama mna dada, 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 achana kufocus na mambo ya wenyewe. Switch off your phone na utulie. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu dunia hii atakupa amani 100%. Hata mpenzi wako ambao unampenda sana. Umeelewa? Lakini mimi nimeoa mchungaji, huyu mchungaji upako wake wote, umenisikia? Unanisikia? Upako wake wote ni mwanadamu. Nikisema namtegemea anipe amani, ye mwenyewe mali yupo huduma amefanya, anakuja kwangu aliye kwangu. Ni nani mimi atanipa amani? Lazima nimsikize. Ukitoka kona, kijana ashakuja na kesi. Huyu amenipiga na kijiko. Anataka umpatie amani. Lazima umsikize. Ukipiga kona hivi, ushasikia kwamba tena paka amekuja, sijui amekula nini akitapika. Paka umsaidie atapike asije akakufa, manake panya zisikwepo kwa nyumba. Huyo ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Umenisikiza mama? Usitarajie mume akupatie amani. Tafuta amani kwa Kristo. Tafuta amani kwa Bwana wako Kristo. Si kwa bwana wako anaitwa John, si bwana wako anaitwa Mwariga, si bwana wako anaitwa Zui Peter. Bwana wako anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndo atakupatia amani. Amesema yeye ni bwana harusi, sisi ni bibi harusi. Inamaanisha Ukweli kwamba hatuwezi kupa amani, maanake pia mimi siwezi patia amani Pastor Masi, maanake pia mimi ni bibi harusi. Kwa hivyo kikiumana anakimbia kwa bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Mama unanisikiza? Niko na mchungaji. Mimi naongea kitu kuna mchungaji. Mbinguni siendi naye. Sijui kama unanipata. Ni mimi nipambane na yangu, niache kulalamika. Mama, acha kulalamika. Umelalamika mpaka watoto wakicheki tu pa wanaenda missing. Kama umekuwa ukiwa na watoto, wewe ni mtu wa kulalamika. Na unajua kulalamika huwa huwezi jua. Wewe kuna tu kitu keti mu discuss issues. Patia huyo mwanaume a good environment na uone kama hatabadilika. Unaanza kuombea diabetes, inaweza kuwa hata wewe mama ndio umepatia mzee sukari. Ni neno limesema, si mimi, na unisamehe. Moyo wa furaha humchangamsha uso wa uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Hii nyingine inasema mifupa inakauka. Methali 17:22 inasemaje? Dakika 3. 17:22 inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watu amekauka kwa sababu ya wewe mama umemnyima amani. Mama, Mungu akusamehe sana. Si mama wa House of Worship, ni mama wa kwengine. Mungu akusamehe sana. Ndugu watu amechoka mifupa, hata akiamka unasikia joint inafanya kwa. Maana yake mifupa imekauka kwa sababu kila akiingia kwa nyumba ni maneno A hadi Z. Badilika, patia mwanaume comfort zone. Viwe visiwe, patia huyo mwanaume amani. Ukimpa huyo mwanaume amani, hata baraka zinakuja. Hii kuongea unaongea baraka zikuje, maana unalalamika. Hata huyo mume kurudi amekuletea lollipop hiyo siku. Kimeumana, ameona huyu mke nikirudi kwa nyumba anaweza lalamika, wacha nibebe ka lollipop nitulishe moto. Lakini lollipop imeletwa isharushwa. Ama uanze kuuliza sasa, ndugu umekuja na lollipop na watoto wangu, bwana huyo ndugu hakuoa hawa watoto. Umenisikiza we mama? Alikuwa wewe, watoto ni matourist, kesho hawapo. Umenisikiza? Wacha kuweka huyo mtoto mbele. Unanisikiza? Lakini si mtoto, mtoto. Rudi upendo wako urudi kwa ndugu. Your first born should be ndugu. Ai, mbona tunaingia kwa ndoa? Your first born should be ndugu. Mama unanisikia? Your first born should be ndugu. Ndugu ndio first born wako. Sio kama unanielewa. Watoto ni tourist. Unajua huyu Esther niko naye hapa. Hivi natengenezea jamaa mwingine mke. Wakati ninapomlinda na kumlinda na kumtengeneza, simtengenezei mimi. Natengeneza bingwa mwingine mke. Hizi ndume mbili niko nazo hapa nazifinya na kuzinyorosha na kuzinyorosha huku na huku. Ninataka ziwe sawa ili yule mwanamke mali yuko afurahie huyu mme. Sio kama unanipata. Wewe wachana na watoto kufocus. Watoto watalindwa na Bwana. Mme wako ni jukumu lako kumwangalia tafadhali. Wacha kuangalia watoto sana. Shukuru ukiletwa lollipop, ingia chumbani, sema ndugu chap chap. Hata kama unaona haya ukisema kumwambia I love you, wewe mguse tu, wewe nawe ataelewa. Ndugu ashapaa, huwa tunabamba mambo. Wewe tunaelewa 1 plus 1 is 2. Wewe unaona aibu tu kusema I love you, lakini ukimgonga tu ashaelewa hii ripoti ishaletwa nyumbani. Utaona tu amepiga kasmile na ametoka. Lakini wacha kusema oh, ya mtoto wangu iko wapi? Tafadhali ya mtoto wako anaitwa mfano ya Mordekai ataletwa na msichana wake huko. Umenisikia? Ya Esther ataletwa na jamaa wake huko. Mimi nitafurahia kama mzazi wangu ndo huyu Masi. Esther wake atapata mwingine. Sasa wewe ukiletwa lollipop shukuru. Hata kama umeletwa PK imeachwa moja, ndugu inaweza kuwa ndio wenyewe wameshindana kichiu, Ili asikauke mdomo, manake hajakula lunch, amekubakishia hiyo PK moja kapisi, angalau uje kule naye. Wewe ukiletewa ni kicha huko. Hii ni madharau. Mama una pepo. Mama una nini? Una pepo. Wewe hujaokoka. Mama hujaokoka. Ai. Mama hujaokoka. Mama umechovya kwa damu ya Yesu, wakati mwili wote umechovya wote kwa ile maji mengi, gimbe ikabaki juu. Hujaingia dipu mpaka gimbe. Wewe mama umeacha gimbe. Unatusumbua na hiyo gimbe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako mpatie high five. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mama, mkinipitia mkutano na Pastor Mercy, no problem, nitawageuka maana najua mali nitamswitch awageuke. Kwa hivyo leo shauri zenu mimi nitawageuka, hata mkinisema najua mali nitamtilt. Kwa hivyo leo nachukua nafasi yangu kuongea vizuri kwa ajili ya wababa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, tunataka tupone. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tupone. Kuna ndugu haongea mambo kwa mke wake, lakini namuongelea wewe mama, usikize, umeacha gimbe. Ingiza gimbe kwa maji, uokoke vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu achukue nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukilalamika hilo jambo halifanyiki, ni kwa sababu wewe ndio chanzo cha hicho kitu kutofanyika. Ndugu amekuletea pike, shukuru, tafuna tena vizuri. Ukiulizwa na dada, nipata kwa konja huko. Na konja angu na leo ni mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona haya hata na nabe konja konja tu, kwa konja konja tu ki. Na konja kwa sababu na dedelo ni ndugu hapo. Usiplease mama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama unataka kumplease, ame fall in love na huyo ndugu wako. Unanisikiza mama? Kamata ndugu vizuri. Na leo tukitoka hapa, kila ndugu ambaye ako na mke hapa, mimi nitakuwa nimeketi pale kwa pikipiki nikiangalia. Shikilianeni mikono, muende nyumbani mkiwa kwa mapenzi kila mmoja, pasipokuwa kwa aibu. Wangu leo hayuko, nitaongea maana yake najua hayuko na nina opportunity. Lakini kila dada shika ndugu mkono, wacha kuona haya. Huyo ndugu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulalamika. Wana watoto wanaitwa nani? Weka Marko 4:37-40, dakika 5 nimepitisha. Marko 4:37-40. Tuone historia ya Yesu na wana disciple. Marko 4:37-40 inasema, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaipiga mashua hata ikaanza kujaa maji. Endelea. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza nikisema na historia ya Kristo. Yesu walivyokuwa katika mashua, wanafunzi wake walilalamika pale ndani, si ndio? Wakati waliona maisha yana ending time zao zimefika. Hata wengine maybe walianza kuomba toba, wengine walianza kupiga minduru, mwingine alianza confess, jana nilikuwa na dada fulani, jana si Biblia imesema haya ni yangu eh. Mwingine akaanza confess, jana nilipiga bibi ngumi, mwingine nini na nini, hapo ndo tunafika. Lakini mchana leo nimekuja kukumbusha kwamba hawa wana watoto wa disciples wa Yesu, ile kitu ule ufunuo hawakupata ni kwamba number 1, na ndio hiyo moja, hawakupata ufunuo kwamba mwenye amebebwa katika hiyo mashua ni mfalme wa wafalme. Hakuna vile ile mashua kwa vyovyote ingeweza kuzama. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ingalizama kusudi halingefanyika. Umeelewa? Lingelizama leo hii hatungekuwa tunamuongea huyu bwana. Sio kama unanipata. Ile kitu hawakujua ni kwamba huyu ni mfalme, mawimbi hata yapige yaende juu chini wapi na wapi, hiyo mashua zingine zitazama, lakini hiyo mashua itazama maana imebeba mwana wa pekee.
The only begotten son. Bwana Yesu asifiwe. Mahali upo, hiyo hali inakufanya ulalamike, uko katika mawimbi, mawimbi mengi sana. Unaona kana kwamba utatoboa, unaona kana kwamba uwezi, ndio ukaingiliwa na hiyo hali ya kulalamika. Fanya hivi, jua kwamba katika hiyo mashua uko nao, na mashua hii ni ya kumpokea ya Kristo. Si umesema umeokoka? Kwa sababu umeokoka, Yesu yuko pamoja na wewe. Na kwa kuwa yuko pamoja na wewe, kwa ukijua hiyo mashua ambayo umeingia ndani. Sisi kama leo tumekuja hapa, makanisa mengine mali yapo, tuko ndani ya mashua hiyo moja. Hata kama ni House of Worship, hata kama ni Pefa, hata kama ni nini, tuko katika mashua moja. Hiyo mashua ambayo tuko nayo ndani, Kristo ndio yuko hapo, ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Ametulia. Na kutulia kwake haimaanishi kwamba mambo yataharibika. Ukae ukijua hakuna vile wewe utazama. Wale the 12 the disciples ambao walikuwa ndani wangelikuwa wametoka wakaruka kwa sababu ya hofu, wakaruka nje ya mashua, ndio wangekufa. Unanipata? Lakini wote bahati walikuwa hapo ndani. Wengi wetu tumeanza nao kwa Ukristo, leo hii tunaongea, waliona mawimbi yamekuwa mengi wakatoka kwa mashua, na wengi wetu wamefariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama uko ndani, fanya hivi, jua Yesu yuko hapo. Cha kufanya ni quarantine, zidi kumuita aamuke, zidi kufanya nini? Kumuita huyu Yesu aamuke, atulize mawimbi. Si ulalamike, nenda kwa utaratibu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Umenipata mwana wa Mungu? Usilalamike kwa kumuita huyu Kristo, utamkasirisha. Maana yeye mwenyewe anajua mwanzo hata yeye alijua kutakuwa na mawimbi, sio alikuwa ajui. Sijui kama unanipata. Maana huyu ni mwana wa Mungu, alijua from the beginning to the end. Alijua nini atapitia historia yake yote. He knew. So alijua na anajua hayo unapitia. So hata akilala amekupatia muda aone utareact vipi. Are you mature enough kukaa na huyu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Are you mature enough kukaa na huyu Kristo? Unamsifu sifu sana. Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu sana. Mimi nimepokea Yesu, nampenda Yesu. Are you mature to be with that man? Bwana Yesu asifiwe. Do you have the qualification kukuwa na huyo Bwana? Unamsifu. Unajua kusifu ni tofauti, lakini una qualification ni kama mimi nafanya status. Nina status. Na kuna jamaa mmoja ameandikwa pale Nairobi Hospital. Sijui anasema madaktari. Imeleta issue. Kwa nini? Hana qualification. Sijui kama unanipata. Akitembea na yule jamaa vile walivyo, kwake inaonekana bado. Hata akisema mimi ndo chair nini nini nini, lakini kwa ukijua qualification hana. Kwa hivyo sisi tunasema bado. Uko na qualification za kukaa na huyu Kristo. Are you mature enough kukaa katika hii boat? Na kama unalalamika inamaanisha one, you are not mature bado enough. If you are mature utarelax. Unajua una Kristo, unaogopa nini? Kwani mtoto nimesema tujifanishe maisha yetu na watoto. Ushaona mtoto ako mahali anakuita daddy, amepanda juu ya kiti, anataka kuruka. Ushapata situation. Kwa nini anajirusha akikuita? Anajua wewe baba utaruka umsaidie. Baba yuko hapa. Lakini utakasirika, lakini mtoto una akili wewe. Wewe nini nini nini? Si tena akili. Mwanzo ana akili kuliko manake umemwita hana akili. Yeye ana akili manake anajua wewe ni babake, utamprotect. Wewe ndio huna umepungufu kwa sababu umeona hana akili, mbona anajitupa chini? Ungesema mwanangu huyu mtoto ana akili. Huyu mtoto yuko sawa kwa sababu amejua babake yuko karibu. Mtoto wako pale nje, kwa nini wamekaa pale nje wanacheza? Wanajua wazazi wao wako hapa ndani. Sijui kama unanielewa. Tukitoka hapa sasa hivi na wako pale wataanza kupiga nduru hapa. Wasipotona hapa ghafla twende pasipo wao kujua watapiga nduru. Kwa nini? Wanajua security yao haipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu wako pale wanacheza confidently, wakijua hakuna mtu atawatatiza. Wakipanda kwa zile pikipiki ninavyoona, wanajua zile pikipiki ni za baba zao. Hata waziangushe, ziharibike, hawatachapwa. Sijui kama unaelewa. Wanajua hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Hata ziharibike, wako very much comfortable. Wanajua wako safe. Tumeshindwa na hawa wana wanavyotuona sisi. Wewe ambao ni mwokole, relax.
Bwana Yesu asifiwe. Play your part. Avoid situations zingine. Sio kama unanielewa. Jua kwamba niko na mwana kondoo. Kristo ametulia kwa hiyo mashua na hakuna vile nitazama. Cha kufanya is to shut up, be silent, in quarantine na ungoje dozi. Bwana Yesu asifiwe. Ungoje dozi, maana kila mahali, kila step unayopiga lazima upigwe dozi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. So kwa quarantine. Na wewe ambaye ulitoka, ambao umekuwa ukilalamika, rudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa unarudi usianze kulalamika tena. Kama ilikucost 10 years, utaka 10 years. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe.